Katika ile nguvu ya ushirika mtakatifu tuna kwanza, katika ule ushirika mtakatifu tuna kitu kinachoitwa ushirika ndani ya mtu unasababisha uhai. Hilo ni jambo la kwanza, uhai. Uhai. Unapochukua mkate unaomba mkate kidogo. Unapochukua mkate huu ambao ni huu hapa, alafu ukachukua chombo ambacho ni hiki hapa. Hii ni damu ya Yesu, huo ni mwili wake. Kwa vitu hivi viwili vinapoingia ndani yetu, laza huo una scratch, lakini ukija unakuja sasa, unakuja unarudi nyuma, kuna kitu kinaitwa uhai kinaingia ndani ya mtu. Piga kelele, sema uhai, kwa sababu huo ni mwili wa Yesu na hakuna mwili bila damu. Kwa hiyo namba moja, kuna kitu kinaitwa uhai. Kwa hiyo unapochukua kikombe na kula mkate, kuna kitu kinaitwa uhai kinaingia ndani yako. Lakini namba mbili, unaongeza kiwango chako cha imani. Imani inaongezeka kwa sababu Kristo akiingia ndani ya mtu huwa kuna vitu vinahama, historia za kale, mambo ya kale. Kristo akiingia ndani, vile vitu huwa vinakoma. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa ongezeko la imani. Lakini namba tatu, matokeo kwa yaliyoshindikana. Hakuna mahali Kristo aliingia historia za watu zikabaki vile vile. Kila mahali Kristo alipoingia historia zilibaki. Ya msingi ambavyo vinatokea mtu tu anaposhiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo kuna watu leo tunapozungumza uhai, ukiinua imani yako kuna kitu kitatokea. Kitabu cha Yohana, naomba Madam L fungua hapo dakika chache tu, alafu tutakwenda. Kuna kitu kinaitwa uhai kinaingia ndani yako. Kitabu cha Yohana ile sura ya 11.
Yohana sura 11.
Kuna kitu kinaitwa uhai kinaingia ndani yako. Meza ya Bwana ina mambo matatu. Nasema nguvu ya ushirika mtakatifu. Nguvu ya ushirika nini? Mtakatifu. Nguvu ya ushirika mtakatifu. Nguvu ya ushirika mtakatifu. 11 ule mstari wa 4.
11 mstari wa 4.
11 mstari wa 4, kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Na Yesu, Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 4. Na Yesu aliposikia
Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu Mungu akubariki sana.
alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Yesu alikuwa anamaanisha akifika mahali popote pale palipo na mambo yaliyoshindikana, akifika historia huwa inabadilika. Pigia makofi Yesu mazuri. Kwa hiyo kuna historia kubadilika Yesu akiingia ndani yako. Kuna watu hapa mna historia ya magonjwa yasiyopona, magonjwa ambayo yamekutesa zaidi ya miaka miwili, yamekutesa, unalia kila siku, unalia kila wakati, unalia, hauoni matumaini. Chochote kile unachokiona kiko ndani yako kinatesa maisha yako, hakitakuondoa ama hakitakuondolea uhai. Maadamu Yesu anaingilia kati, hakitakuondolea uhai. 33, naomba nisome pale.
11:33 35.
35 ya machozi.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Bali wengine nao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu
Bali wengine wakasema, je, yule aliyemfumbua macho yule kipofu
hakuweza kumfanya na huyu asife?
hakuweza kumfanya na huyu asife?
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Basi Yesu aliyekiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe Limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe unisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria naliyasema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiye uliyenituma.
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Na Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Pigia makofi Yesu mazuri. Kwa dakika chache naomba unisikilize tunapozungumza habari ya uhai. Kuna kitu kinaitwa uhai. Zamani sisi unaotuona hatukuwa hivi. Miaka michache, nisikilize na nikazie macho, hatukuwa na maisha haya. Tulikuwa na maisha yasiyofaa. Piga kelele, sema yasiyofaa. Tulikuwa na maisha yasiyofaa ambayo kama mtu angetuona kwenye hayo maisha hasingejua ya kwamba kuna siku tungeshika microphone na kuyasema haya. Yalikuwa ni maisha yasiyofaa, yaani ambayo watu wakikuona wanalia, wanasema mama yake ni nani? Wanalia machozi kwa sababu alibeba mimba miezi 9 kwa sana, kwa sababu ya maisha tuliyokuwa tunayaishi. Yawezekana hata magereza zisingeweza kusaidia, yawezekana hata vikao vya ndugu visingeweza kusaidia, yawezekana hata vikao vya nzengo visingeweza kusaidia, kwa sababu ya namna ya kasi ya yale maisha yaliyokuwa ni mabaya, ambayo watu walipokuwa wanatutazama walikuwa wanatikisa vichwa, wanasikitika, eli matumbo yaliyotubeba mimba, wanalia. Lakini sikiliza nikwambie, kuna kitu kinaitwa nguvu ya msalaba ambayo nazungumza asubuhi ya leo. Napoitamka meza ya Bwana, namtamka Yesu Kristo mwenyewe, ambaye huyo Yesu wakati tunanuka tumeoza, maisha hayana historia. Siku moja neno lilihubiriwa, sema amen. Lile neno lilikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe, na lile neno lilipoingia kwenye maisha likabadilisha mfumo mzima wa historia mbaya. Leo tuna historia mpya ambayo watu wakituona wanasema mtu huyu nani baba yake? Lakini miaka ya nyuma walikuwa wanajutia wale wazazi waliotuzaa, lakini leo wanauliza baba zetu, nini kimetokea? Tumekutana na mwanaume, yule mwanaume amebadilisha historia. Sasa Yesu huwa aishi kubadilisha historia ya tabia mbaya, lakini pia akiingia ndani ya watu ana historia ya kuhamisha vitu vilivyokufa na kupanda vitu vipya. Ndio maana anamwambia Martha na Mariam na wale wajumbe ya kwamba ugonjwa huu si wa mauti. Mauti ni nini? Ni kitu chochote kinachoingia ndani ya maisha ya mtu kikamfanya ashindwe kuiona kesho yake. Kuna mauti ndani ya biashara, watu wanafanya kazi lakini hawaoni matokeo ya kesho, hiyo inaitwa mauti. Kuna mauti kwenye mahusiano, watu wanaanzisha mahusiano lakini hawaoni mwisho wa mahusiano yao. Ndio maana kuna watu wengine wanawaza kujinyonga kwa sababu walikuwa na mahusiano na watu, wale watu wakawamwaga. Kuna watu wana watu ni marafiki, wamewahusisha mambo ya kibiashara, lakini wamekwenda nao mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wamewamwaga na wameondoka na mitaji yao. Hiyo yote inaitwa ni mauti. Kuna mauti kwenye maisha ya kiroho. Mtu anakula ugoro, mtu anazini, mtu anaiba, ni jambazi. Hayo yote yanaitwa ni mauti. Kwa Yesu akawaambia Amen. Pigie makofi Yesu mazuri. Inawezekana watu walikuwa wameisha kukatia tamaa, wanasema huyu si lolote. Walikata tamaa kwenye nyumba ya Mariamu na Martha, wakakata tamaa, wakasema hapa kuna kitakachotokea. Nini kimetokea? Lazaro alikuwa ni mgonjwa. Nisikilize, familia ikakata tamaa, jamii ikakata tamaa, watu wote wakawa wanalia machozi kwa sababu ya ugonjwa wa Lazaro. Lakini siku moja Lazaro wakati anaendelea na maumivu ndani ya mwili, Martha na Mariamu walikuwa wanafahamu Yesu, lakini walimfahamu Yesu kwa kiwango cha kati. Hawakumjua Yesu kwa kina, kwa mapana na marefu. Ukimjua Yesu kwa kiwango cha kati, hauwezi ukaona matokeo. Kwa hiyo wakatuma mjumbe akaenda. Yule mjumbe alipoenda akafika, akamkuta Yesu amekaa mahali, akamwambia, rafiki yako Lazaro anaumwa, tunaomba tuondoke na wewe uende ukamtibu. Yesu anaongea kiwepesi, anasema nendeni mkawaambie wale ndugu, ugonjwa huu si wa mauti. Kumbe Yesu anahitaji watu wamfahamu na utendaji kazi wake. Zamani tukiwa kwenye dini tulijua hiki kitu ni kitu cha kawaida, na wao kwa sababu hawakujua tunajua, walitupa mkate tu, lakini hawakutupa divai. Walitupa Yesu nusu. Kumbe Yesu ukiwa unamjua nusu, kwa maana ya Yesu kama mtu wa dini, hauwezi ukaona matokeo. Nataka umjue Yesu kama mtenda miujiza. Ndio maana walitupa tu mkate, lakini hawakutupa kitu kizima. Leo namleta Yesu kitu kizima ambaye akiingilia kati historia huwa zinabadilika. Mpigie makofi Yesu mazuri. Kwa hiyo wakatuma ujumbe, Yesu akazungumza kiwepesi, akasema ugonjwa huu sio mauti. Watu wakaja wanakimbia, wakaleta taarifa, wakasema Yesu amesema ugonjwa huu si wa mauti. Lazaro akaendelea kuugua, mwisho wa siku akafa. Alipokufa Lazaro yuko kaburini, akapelekwa kuzika. Martha na Mariamu kama familia wakalia, wakasema Yesu amechelewa na sasa ndugu yetu amekufa. Ghafla Yesu aliposikia amezikwa, maandiko yanasema akaanzisha safari kuelekea kwenye ule mtaa. Anza kuona maajabu. Yesu hakuja jana kabla hujapata hasara, wala hakuja juzi kabla mimba yake haijaharibika. Na kwa sababu hiyo hakuja kwa majira uliyoyataka. Huko mahali unalia unasema mambo yameshaharibika, lakini nimekuwa ni uwezo wa ufahamu wako. Kwa wakalia wakasema, basi kaka yetu ameisha kufa, hatuna namna. Ili watu wafike mwisho, ili wasije wakachanganya utukufu pamoja na Yesu Kristo. Mwanaume akaingia, yalikuwa ni majira kama saa 6, akaingia anatembea ana wale mitume. Alipofika kwenye eneo la tukio, wale wakamlaki Martha na Mariamu wakasema, kama ungelikuwepo ndugu yetu asingelikufa. Yesu anamwambia Martha, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Sikiliza nikwambie, mtu akiwa amekufa, ajapokufa atakuwa naishi. Maadamu mtu ananiamini atakuwa naishi. Yesu akaenda kwenye kile kijiji, wote wanalia wanasema umechelewa. Sikiliza kidogo. Ghafla alipofika kwenye eneo la tukio, akafika kwenye yale mazingira, wakamwona Wayahudi wenye ndevu ndefu, wakasema, tazama alivyompenda Lazaro, anakwenda makaburini ili alie. Yesu akalia machozi kwa sababu aliona anazungumza na watu wasioelewa utendaji kazi wake. Akalia machozi, akafika kwenye kaburi. Alipofika kwenye kaburi, akasema liondoe jiwe. Martha pamoja na Mariamu wakamwambia ananuka sasa, kwa sababu imekuwa siku 4 yumo kaburini. Sikilize, wakati nafika mwisho, nataka kushirikisha meza hii. Kuna watu leo wana moyo wa huzuni kwa sababu wanafikiri Yesu amechelewa. Wana mioyo ya machozi kwa sababu Yesu amechelewa, kwa sababu kuna jambo walitaka litokee leo asubuhi halikutokea, walitaka litokee mwaka jana halikutokea. Na kwa sababu hiyo umekuja kanisani unalia, unasema Baba Kanyamba angejua ninayeyapitia angeniita tu akaniwekea mkono. Sikiliza nikwambie, siku zote hilo linalokuliza, hilo ambalo limekufanya moyo wako umie, sikilize wakati namalizia, hilo ambalo linakuliza, hilo linalofanya moyo wako umie. Yesu alipofika alikuwa anatamani kuona watu waliofika mwisho, ili Atakapofanya atengeneze historia mpya, huwa kuna kitu kinaitwa historia. Watu wanabeba historia kwa sababu ya matukio ambayo yanatokea katika maisha yao, yanakuwa nje ya uwezo wao. Kwa hiyo inapotendeka jambo, wanabaki na historia. Leo hii kuna mambo yaliyoshindikana kama Martha na Mariamu walivyokuwa naona imeshindikana, lakini kupitia meza ya Bwana, ile nguvu iliyomo ndani ya Yesu Kristo itaingia ndani kwa dakika chache, papo kwa papo leo litapata majibu. Akafika kwenye mlango wa kaburi walipoliondoa jiwe, akaita kiwepesi, Lazaro toka nje. Akatoka nje aliyekuwa ameoza, akasema, mfungueni sanda, mwache aende zake. Aliyekuwa ameoza sasa anatembea kwenye mitaa ya nyumbani, na hata Wayahudi wanamtafuta kumuua tena ili wapoteze ushahidi. Sikiliza nikwambie, mchana wa leo, kile kilichokuliza leo kinapata majibu. Meza ya Bwana ikaje kivingine katika jina la Yesu, ikaponye kansa yako kwa jina la Yesu, ikaponye HIV yako kwa jina la Yesu, ikaponye kifua chako kikuu katika jina la Yesu. Yale yote yaliyooza ndani yako ambayo imekuliza, acha meza ya Bwana ingie, itengeneze historia mpya. Unaweza kusimama sasa wakati natengeneza imani ndani yako. Simama, na wakati unasimama sasa, unapita mbele, unachukua kikombe. Naomba watenda kazi wasaidie. Mambo ulifikiri yamechelewa kwenye maisha yako. Umetembea na ugonjwa zaidi ya mwaka mmoja. Mama mmoja analia, anasema sikulala usingizi tangu mwezi wa 6, lakini ulipotamka kuna vitu vilitokea. Kuna vitu vilitokea. Chukua kikombe chako, wazee wangu, watenda kazi wote wasaidie watu namna ya kusimama. Wakati unasubiri kula, tafakari mambo matatu. Jambo la kwanza, tafakari namna ya uhai. Kuna wengine maisha yenu ya kiroho yatainuka